Kama utakuwa unakumbuka vizuri, klabu ya Azam FC ilitolewa katika mchuano wa Mapinduzi Cup 2023 kwa kufungwa goli 4-1 dhidi ya Singida Big Stars katika hatua ya nusu fainali. Hivyo ndoto na mipango yao ya kutoa kombe hilo kwa mwaka 2023 ikaishia hapo. Azam FC mara baada ya kutolewa katika michuano hiyo hawakuondoka visiwani Zanzibar. Walibakia Unguja na kuendelea kufanya mazoezi ya kujiweka sawa katika uwanja wa Mao. Kama unavyofahamu, Azam FC wanafanya mazoezi yao katika uwanja wa Mao kwa ajili ya kujiweka sawa kuelekea mchezo wao wa ligi kuu soka Tanzania bara dhidi ya Tanzania Prisons ambao utachezwa katika uwanja wao wa nyumbani wa Azam Complex pale Mbande Chamazi siku ya Jumapili saa 1 usiku. Leo wameendelea na mazoezi yao katika uwanja wa Mao Zedong ulioko Unguja hapa Zanzibar kwa ajili ya kujiweka sawa na mchezo huu. Lakini miongoni mwa watu waliohudhuria mazoezi haya ni mlezi wa Azam FC Jamal Bakhresa, lakini pia alipata nafasi ya kuzungumza na wachezaji na kukaa nao kwa pamoja kwa ajili ya kujenga mawili matatu kuelekea mchezo dhidi ya Tanzania Prisons, ambapo leo alikuwa chini ya kocha wao Kali Mangala Kadena pamoja na Agrey Morris ambaye sasa hivi amestaafu na kuingia katika jukumu la kuinoa klabu hiyo. Hivi ndivyo ilivyokuwa wakati akizungumza na wachezaji hao leo mapema. Kama ufahamu, Jamal Bakhresa ambaye ni mlezi wa Azam FC ni mdogo wa damu na mzee Saidi Salim Bakhresa ambaye ni mwanzilishi na mmiliki wa makampuni ya SSB ambayo iko Azam TV na Azam Ice Cream na makampuni kadhaa ambayo yanahusiana na Azam.